Mheshimiwa Raila Amolo Odinga miaka mingi mno, hakuna mahali tumefaidika. Tunaishi, watoto wa watu wanaishi wakikufa kama nzi. Tunasema hivi, hii ni wakati wa Kenya tumeamka. Hii ni wakati wa Kenya tunaona mbele. Hatutaki kufanyika vitoweo kama vile mheshimiwa amefanyika kitoweo katika serikali ya UDA. Tunapata Mheshimiwa Raila amefanyika kitoweo kwa Ruto, anataka pia sisi tufanyike vitoweo. Tumekataa kufanyika vitoweo, tumekataa kabisa. Hii ni wakati vijana tumeshaona mbele. Hii ni wakati vijana tumeamka na tunasema saa hii mwamko ni mwingine mpya. Sisi tutasimama na sisi hatutaki kufanyika vitoweo katika serikali ya Kenya Kwisha. Yes. Hiyo ni kitu tumekataa. Na mimi ile kitu nasema hivi, tutasupport yule ambaye tutaona tumsupport. Unaona? Kwa hivyo sisi tunasema hivi, tunasema sisi kwa baba Raila tawe. Tumeshakataa kabisa. Tumekataa. Tumefanywa wafungwa. Tumewekwa minyororo miaka nenda miaka rudi. Ndugu zetu wanakufa hapa barabarani. Tuliona mpaka mtoto anaitwa Pendo alikufa. Kwa sababu ya nini? Tunapigania mtu mmoja. Tumefanyika wafungwa. Tumekataa. Hii ni wakati tunasimama kama vijana na tumeamua ndugu yetu ambaye anateswa, anakandamizwa, ambaye amenyimwa hata nafasi, ambaye ananyimwa Babu Owino, huyo ndio mtu tunaona anaweza kuongoza. Lakini sio saa hii mnakuja kutuambia hati sisi tena tuanze kuimba wimbo ya baba Raila. Tunasema no, tunasema tawe, tunasema enough is enough. Tunasema sasa yeye aende AU apiganie Afrika. Wakenya watu wache sisi wenyewe tujipiganie. Tumekataa kufanywa wakoloni, tutakuwa wafungwa miaka nenda miaka rudi. Hiyo tumesema hatutaki. Ta ta tawe.